Yes, anaona kama wananchi wamechoka serikali ya CCM. Sasa hii serikali ya CCM ilikuwa sasa imechaguliwa na nani? Mbona hilo jibu jepesi tu. Kama wananchi wao Chadema ndio wananchi wamewachoka kwa matusi yao. CCM hawajachoka. Kama ingekuwa imechoka, wananchi wakati wa uchaguzi wangekataa kutuchagua. Wangeona CCM tumechoka, wameahidi barabara, barabara hamna, wameahidi maji, maji hamna, wameahidi. Lakini wanaona kile tunachoahidi tunatimiza. Kwa hiyo sio hatujachoka. Ila wao huyo Chadema ndio yeye wamemchoka. Kwa sababu yeye namuomba asiwe anatukana. Vyama vya upinzani sio kazi yake matusi. Vyama vya upinzani kazi yake kutizama CCM imekosea wapi, wao wasahihishe. Bwana wanasahihisha kwa CCM. Kwa mfano tuchukue tu serikali ya CCM sasa hivi ina ahadi ya kujenga kiwanja cha mpira hapa Dodoma kule Nzuguni, lakini bado kina mambo yanakwenda polepole. Vitu kama hivyo unaweza kuuliza, jamani, mbona mliahidi kuwa kiwanja vipi, kuna matatizo gani ya viwanja? Basi CCM watawaambia tunataka kujenga uwanja wa ndege kubwa, ndege zikitoka Marekani hamna kutua Dar es Salaam, hapa zinatua Dodoma. Kiwanja tunakijenga. Vitu kama hivyo nilikuwa nauliza, wangekuwa wanatizama vitu gani CCM wanachelewesha, kwa sababu CCM sio serikali ya Mungu, ni serikali ya binadamu. Serikali ya binadamu lazima kuna kitu kingine anaweza kasahau au anaweza kakwama. Na huo ni ubinadamu. Hata mimi mwenyewe hapa na mtu binafsi naweza nikakwama. Nahitaji ninunue kitu fulani, lakini kafika sehemu fulani nikakwama, binadamu. Lakini kukumbushana sio vibaya, ila ubaya wake kutukanana. Sasa yeye kama anasema wananchi wamechoka CCM, basi aendelee kusema na sisi tunaendelea kutawala. Sisi tunataka tuambiwe na wananchi, sio na Chadema. Wananchi waseme jamani, kwanza hakuna haja kusema. Tukisimama tunagombea uongozi, wanatukatalia kutupigia kura. Kimya kimya tunakwenda pale, kura za mpinzani zimezidi kwa kuwa zimeanguka, ndio watu wamekuchoka. Lakini wewe ukienda pale, wewe ndio kwanza kura zinaongoza. Hao wapinzani wenyewe wanawabeza, wanawachoka kwa sababu hakuna kitu kinachowasaidia.